Exodus chapter 21 kuanzia 16, from verse 16, Kutoka mlango wa 21 kuanzia 16. Ama yeye amwibaye mtu na kumuuza au akipatikana mkononi mwake lazima atauawa. Kwa nini tunaambiwa mambo haya? Kwa sababu biashara ya miili na roho za watu, biashara hizi zimekuwepo tangu wakati wa ukoloni, tangu jadi Afrika. Tunapata ya kwamba wakoloni walipokuja Waafrika wakaanza kuchukuliwa, wakaanza kuuzwa tayari. Lakini nataka nikuelezea kwamba biashara ile ya slavery ama human slavery ama human trafficking ambayo ilikuwa inafanyika wakati wa ukoloni, ile ni biashara ambayo tayari ilikuwa inafanyika katika ulimwengu wa rohoni. In the realms of the spirit, tayari kulikuwa na biashara ambayo inafanyika. Watu walikuwa wanachukuliwa katika hali za kichawi ama za kishetani, wanauzwa. Mtu tu anachukuliwa, anauzwa. Alienda akalala, akaamka asubuhi amekuwa wazimu. Unashindwa kuelewa huyu mtu imekuwa vipi mpaka akawa wazimu, kwa sababu tulikuwa na yeye jana, alikuwa mzima kabisa, alikuwa na afya zake, lakini sasa unapata ya kwamba kuna matukio ambayo yamempata huyu mtu. Ameamka asubuhi amekuwa mtu wazimu ama kichaa, na hauwezi kuelewa ni nini ambacho kimefanyika katika maisha ya huyu mtu. Wewe unashindwa, umempeleka hospitali zote, umempeleka katika sehemu nyingi ili kwamba akaweze kupata madawa, lakini mtu mwenyewe haponi. Ni kwa sababu yeye mwenyewe hayupo, ameuzwa. Na kuna familia zingine ambazo ziko na tabia za kuwauza wenzao. Unauzwa tu, unachukuliwa kichawi, alafu unauzwa. Kama kuna wakati ambapo tulikuwa Vigurungani, nikiwa na crusade Vigurungani kule, unapata ya kwamba ukitazama hizo video, ukienda kwa YouTube, unapata kuna mama ambaye alimuuza mtoto wake kwa mashetani ili apate utajiri. Na kwa sababu nabii ameingia katika mji ule, ikawa ni ngumu majini wake kufanya kazi, ikawa ni ngumu kazi zake kuendelea. Ni kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa umearrest ile region yote. Yule mama akaporomoka chini, akaanza kutubu. Mungu ananiambia kuna mtoto hapa ambaye anatokwa na nyute. Kuna mtoto anatokwa na nyute. Angalia hiyo video. Kuna mtoto anatokwa na nyute. Alafu yule mtoto anakuja pale, kweli kulikuwa na mtoto anatokwa na nyute pale. Akaletwa pale mbele. Na yule mama akaanza kusema mtoto wake ni mgonjwa, lakini Mungu ananiambia huyu mtoto ameuzwa. Na mama, baada ya nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu kushuka kwa njia ambayo sio ya kawaida, yule mama akaconfess, akasema ya kwamba yule mtoto alimpeleka Tanzania, alienda naye akampeleka katika mji mmoja kwa mzee mmoja, akamuuza yule mtoto wake. Yule mtoto wake akafanywa kuwa kiti cha majini. Kiti cha majini, yani kiti cha majini ni kwamba yeye sasa ni mwili wake umetumika kama nyumba ya mashetani na majini kuishi ndani. Sasa hali za kawaida za yule mtoto zinabadilika, anakuwa dondocha. Kukuwa dondocha ni kuwa mtoto ambaye anatokwa na nyute, ameuzwa. Na kuna familia nyingi ambazo zinapenda kufanya tabia hii na kufanya biashara hizi za kuwauza watoto wao kwa mashetani au kwa majini. Maandiko inasema katika Kutoka 21 mstari wa 16, yeye amuibaye mtu na kumuuza au akipatikana mkononi mwake sharti atauawa. Hukumu ambayo iko kwa wale watu wanaouza watoto wao kwa mashetani na kwa majini, hukumu yao ni kifo, ya kwamba Mungu atafanya jitihada zake zote kuhakikisha mauti iwapate. Ndiyo maana hawaishi kwa muda mrefu. Unachukua mali za kimashetani za kimajini unaingiza katika familia, unaingiza familia yako yote katika mikataba ya kishetani.
Unaingiza familia yako yote katika tabu na shida za majini na kuzimu. Sasa boma lako limekuwa sasa ni sehemu au zizi la shetani kuja na kuchukua na kukula polepole, ili kwamba wewe utajiri wako uongezeke. Hii kazi yako inakwisha siku ya leo katika jina la Yesu. Popote pale ambapo walikaa chini wakapanda ushetani kwa ajili ya familia ya mtu. Naona kuna familia nyingi zinateseka kwa sababu kuna matukio yaliyotendeka katika hiyo familia. Wakaleta vitu katika familia, wakachinja, wakaweka kafara, damu ikamwagika, wakaongea mambo yao pale, wakiona ya kwamba wanailinda nyumba. Kama Bwana hayupo pale kuilinda hiyo nyumba, basi huyo mlinzi anafanya kazi bure. Wakafanya mikataba na mashetani na majini, wakaanza kuchukua watoto wao, watoto wa shangazi, watoto wa mjomba, wanatumika sasa kufacilitate ile altar ama ile madhabahu yake ambayo inampatia utajiri, kwa sababu majini ni viumbe ambavyo viumbe vya rohoni ambavyo havina kiwiliwili ama hawana mwili. Ni viumbe ambavyo ajenda yao ama akili zao ama mipango yao ni kuzimu, au wana ajenda ya shetani kuifanikisha na kuitimiza kusudi ya shetani. Na ndiyo maana yeyote yule ambaye anafanya mikataba na mashetani au majini, kwa njia moja au nyingine, kutakuwa na maafa katika nyumba yake. Namba 2, kutakuwa na vitu ama watoto ama wanyama wanaozaliwa ambao wako na defect. Unapata mnyama anazaliwa na miguu mitatu, mwingine anazaliwa na macho manne, mnyama anazaliwa ana midomo miwili. Unashindwa kuelewa hapa, hawa wanyama ni wa aina gani? Mbona wanyama wako wanazaana namna? Ni majini wale wameingia, wamedistort DNA, wamedistort mpangilio wa Mungu pale. Sasa hao kazi yao ni kufanya uharibifu. Yule mtu anaongezeka kwa utajiri wakati wengine wanaumia, anaongezeka kwa utajiri wakati mwingine umaskini unazidi. Ni kwa sababu ile ni kazi ya majini, ni utajiri ambao ni utajiri wa uchungu, utajiri wa uchungu. Wewe unakuwa tajiri lakini wenzako wanapitia machungu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu amenituma siku ya leo, navunja hiyo kamati, hiyo mpango wa kuzimu katika boma lako. Chochote kile kimepandwa katika boma lako, siku ya leo tunaking'oa katika jina la Yesu. Tunauvunja mkataba kati ya watu na mashetani na wachawi katika jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Maandiko yanasema hivi katika Wafalme wa Pili mlango wa 20 kuanzia 12. Wakati huo Merodak Baladan mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana alipata habari kwamba Hezekia ameugua. Hezekia akasikiliza, akawasikiliza. 13. Hezekia akawasikiliza, akawaonyesha nyumba yote yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yenye silaha zake na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake, wala hapakuwa na kitu asichowaonyesha Hezekia katika nyumba yake wala katika ufalme wake wote. Sasa sikiliza, Merodak Baladan ambaye anatoka katika nchi ya Babylon amesikia ya kwamba Hezekia mfalme amekuwa mgonjwa, ameugua, akatumana barua. Hezekia tunaambiwa akamsikiliza, akamsikiliza, akampatia sikio. Alipomsikiliza tu akamfungulia nyumba yake yote, akamwonyesha vitu vya thamani, akamwonyesha dhahabu, akamwonyesha vitu ambavyo ni vitu vya manufaa kwa yule mfalme na kwa nchi yake yote, akamwonyesha siri zake zote. Maandiko inasema ya kwamba 14, ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka nchi iliyo mbali, yani Babel ama Babylon. 15, ndipo akasema, wameona nini? Isaya anamuuliza mfalme, hawa watu waliokuja wameona nini katika nyumba yako?
Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona, hapana kitu nisichowaonyesha katika hazina zangu. Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana. Angalia siku zinakuja, angalia siku zinakuja, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babel, hakitasalia kitu, asema Bwana. Na ndio maana Roho ananipeleka katika familia ya mtu ambao walikuwa ni matajiri, ambao walikuwa wanafaulu kimaisha, ni watu walikuwa na mashamba. Ninaona walikuwa na mashamba, watu ambao walikuwa na mafanikio katika maisha yao, lakini sasa hivi tunavyoongea wamerudishwa chini, wamerudishwa chini, wameangushwa chini. Ni watu ambao sasa hivi wanaombaomba, wanaishi kwa shida, hawajui ni nini kilichotendeka, hawajui ni mikataba gani iliyofanyika, hawajui, maana vitu vyao vilichukuliwa. Kuna watu wananyanyaswa, kuna watu wanaibiwa, kuna wizi wa sampuli nyingi. Kuna wizi ambao mtu anakuja kuiba TV yako, anakuja kuiba gari lako, ama anakuja kuiba vyombo vyako. Na kuna wizi ambao mtu anakuja katika ulimwengu wa rohoni na anachukua kitu katika maisha yako ambacho ni kitu cha thamani. Na hapo ndipo nataka nizingatie. Na kuna watu ninakwenda kuongea kuhusu ambao ndio kazi yao. Kazi yao ni kuwaiba watu wakiwa wamelala. Kazi yao ni kuchukua nyota za watu. Kazi yao ni kuchukua baraka za watu. Na hawa watu wamekuwepo tangu jadi, maana ni watu ambao ni wapinga Kristo, wanapinga mipangilio yoyote ya baraka juu ya maisha yako. Kazi yao ni kupinga. Hawa watu hawakutaka huduma ya Yesu iendelee. Ni watu ambao walimpangia mauti. Kila walipomuona Yesu, mioyo yao ilikunjika, mioyo yao ilihukumika, wakaanza kupanga vile watammaliza. Nataka nikuelezee kitu. Chochote ambacho Mungu amekitamka na akakipanga juu yako, hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kukitangua katika jina la Yesu. Nisikilize, maandiko inasema katika Kumbukumbu la Torati kuanzia 18 mstari wa 10, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Asionekane mchawi kwako, asionekane mtu awaombaye wafu. Kwa hivyo kuna watu ambao ibada zao ni za wafu, wanawaomba wafu. Kuna watu ambao ni wachawi, maana Mungu anasema asionekane mtu apandishaye pepo. Yaani wanapandisha pepo. Kuna kwengine ukienda wanapiga zile ngoma za kitamaduni, alafu mtu anapandisha pepo, mtu anaanza kuongea kwa lugha ya Kisomali, anaanza kuongea kwa lugha ya Kikuyu, na yeye sio kikabila yake. Ni kwa sababu kuna pepo, kuna shetani ambaye yuko ndani yake. Yule mtu akisikia mlio fulani, yule shetani anaanza kulipuka, ndio kupandisha pepo, ndio kupandisha pepo. Mungu anasema asionekane mtu ambaye anaroga, kuloga kwa kupiga mafundo. Haya, hizi ni system za kishetani, hizi ni mipangilio ya kishetani, ni strategy za kishetani kuweza kumpinga mwanadamu. Na Mungu anasema hawa watu wasionekane, wasionekane kwako. Mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Hizi ni sadaka zinazotolewa kwa mashetani. Asionekane mtu kama huyo katika maisha yako. Na kuna familia nyingi ambazo unapata ya kwamba wamenyamaza kimya na wanajua kuna mtu katika familia hii yetu ni mchawi, ni mchawi. Wanakorogeka, wanapigana wao kwa wao, hakuna amani, lakini mchawi mwenyewe anawatazama tu. Mimi hili somo ninawafundisha kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anatenda katika maisha yako kinaitwa kisasi. Mungu ameona machozi yako, Mungu ameona shida zako. Mungu amejua pale walipokukamatia. Na siku ya leo ni siku ya muujiza mkubwa katika maisha ya watu wengi, ambapo Mungu anakwenda kuwang'oa kutoka kwa misingi ya kichawi, anakwenda kukung'oa kutoka kwa hiyo tungure, anakwenda kukung'oa kutoka kwa hiyo madhabahu, anakwenda kukung'oa kutoka kwa huo umaskini. Utatolewa kwa jina la Yesu. Yes. Nisikilize, hawa watu ambao wanaitwa wachawi. Warumi 1:28 inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wana akili zisizofaa. Hawa watu wanaitwa wachawi. Ni watu wa aina gani? Maandiko inasema katika Mithali mlango wa 5 mstari wa 5 ya kwamba miguu yake inatelemkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Huyu mtu anaitwa mchawi. Mtu anaitwa mchawi, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Tunaambiwa miguu yake inatelemkia wapi? Mauti. Alafu tunaambiwa hatua zake zinashikamana na kuzimu, yaani mipangilio yake, hatua zake, mienendo yake ni sistimu za kuzimu ambazo zinafanya kazi katika maisha yake. Ni mtu anaitwa mchawi. Nisikilize kwa makini. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba hatua zake zinashikamana na kuzimu, hata asiweze kuiona njia sawa ya uzima. Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Alafu tunaambiwa, sikiliza kwa makini, mstari wa 8, itenge njia yako mbali na yeye, itenge njia yako mbali naye, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake, usije ukawapa wengine heshima yako, usije ukawapa wengine heshima yako, na wakorofi na wakorofi miaka yako. Sikiliza haya mambo, sikiliza haya mambo. Wageni wasije wakashiba nguvu zako, kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni. Nisikilize haya maneno, yanatisha. Haya maneno ni maneno ambayo yanatisha. Tunaambiwa kuhusu mtu ambaye anaitwa mchawi, mtu ambaye anaitwa mchawi. Alafu Mwenyezi Mungu anatuambia ya kwamba itenge njia yako mbali na yeye, itenge njia yako mbali na nani? Na huyu mtu anaitwa mchawi. Itenge njia yako mbali na yeye, ni mtu mbaya, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake. Usiende pale alipo, paondoke, mwache, usimfuate pale. Itenge njia yako, usiukaribie mlango wa nyumba yake. Unaambiwa hata hapo kwake ndani usiende. Kwa nini? Tunaambiwa usije ukawapa wengine heshima yako. Kwa hivyo wewe kuingia katika nyumba ya yule mama mchawi, ama wewe kuingia katika nyumba ya wale watu wachawi, ama yule bwana mchawi, ukiingia katika nyumba yake, tunaambiwa kwamba utampatia mwingine heshima yako. Heshima yako inakutoka, unabaki mtupu. Kuna kitu utakiacha pale, na kuna watu ambao waliingia katika maboma ya watu wengine wakaacha kitu pale. Kuna kitu chako kimebaki mahali, kuna kitu chako likiacha mahali. Siku ulipoingia katika ile nyumba, kuna kitu kilikutoka, kuna kitu kiliibwa ndani yako, kuna kitu kilichukuliwa ndani yako. Mwenyezi Mungu anakirudisha katika jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Tunaambiwa usiukaribie mlango wa nyumba yake, usije ukawapa wengine heshima yako na wakorofi miaka yako. Kwa hivyo unaweza kuingia pale ukapoteza miaka yako, miaka yako ikapotea. Kuna watu ambao wamepoteza miaka 10 wanahangaika, hawajui kwa nini wanafanya nini Nairobi, hawajui wanafanya nini Nairobi, wanahangaika tu. Kazi yao ni kuamka na kulala, kuamka, kutembea, kuhangaika hapa na pale na kwenda kulala. Miaka 10 imewapita bila kitu chochote wao kujua wanafanya nini pale, kwa sababu akili zao zimetekwa. Kuna kitu kimechukuliwa ndani yako, kuna kitu kimeibwa ndani yako. Hawa ni wakorofi, wamechukua miaka yako, wamechukua. Kuna miaka ya mtu imeibiwa, Kuna mtu amewekwa kuwa tasa miaka 40, wewe ni tasa, haujui kwa nini. Kuna mtu amewekwa kuwa tasa miaka 35, haujawahi kupata mtoto wewe, haujui kwa nini. Kuna mtu amekaa katika ndoa zaidi ya miaka 11 na bado haujawahi kupata mtoto. Kuna mtu ambao amewekwa katika mazingara ya vita, ndoa yake ni vita kila siku. Ni kwa sababu ni mipangilio, ni teknolojia ya kishetani, ni uchawi umetendeka katika boma lako, wamekuzunguka akili, wakakushika mawazo yako, sasa wanakutumia. Ndio maana Yesu akamwambia Petero, shetani ametaka kukupepeta kama ngano. Ni uchawi. Uchawi kazi yake ni kupepeta watu kama ngano, kuwahangaisha. Nisikilize kwa makini, tunaendelea. Maandiko inasema katika Isaya mlango wa 5 mstari wa 20, ole wao wasemao kwamba uovu ni mwema na kwamba wema ni uovu. Sikiliza, hawa ni watu, baadhi tu ya watu ambao tunaambiwa akili yao na matamshi yao na njia yao ya kuishi ni kwamba hawa watu wanasema nini? Wanasema kwamba uovu ni mwema, uovu. Yaani wewe ukitenda uovu ni sawa, uovu ni mwema, na kwamba wema ni uovu. Watiao giza badala ya nuru. Mahali palipo na nuru hawa wanatia giza, na nuru badala ya giza. Watiao uchungu badala ya utamu. Kazi yao, wakiingia katika mazingara yako watakutilia uchungu katika maisha yako. Wakiingia katika mazingara yako watakutilia giza katika nuru yako. Hawa ni watu ambao ukishikana na wao mafarakano na shida na mikosi itakuwa katika maisha yako ambayo haieleweki. Nisikilize, hawa watu ukishikana na wao watatia uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Wampao haki mwenye uovu. Nisikilize, wampao haki mwenye uovu ili wapewe ijara na kumwondolea mwenye haki haki yake. Uchawi ni dhulma katika maisha ya mwanadamu. Uchawi ni njia ya kumhangaisha mwanadamu na kumtesa katika nchi. Uchawi ni system ya kishetani ambayo inatumika kumkamata mtu asiweze kuona destiny yake, wala asiweze kuona nuru wala mafanikio katika maisha yake. Ni kitu kinaitwa uchawi. Nisikilize, maandiko inasema hivi, Isaya 32 kuanzia 17, ya kwamba kazi ya haki itakuwa amani na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu. Kazi ya haki itakuwa ni nini? Ni amani. Mahali popote ambapo pametendewa haki kunakuwa na amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu. Kuna mazao ya haki. Mahali pakiwa na amani kuna utulivu na matumaini daima. Nataka usikilize hii. Tunaambiwa kazi ya haki itakuwa amani. Kwa nini familia yako haina amani? Ni kwa sababu kuna dhulma zimefanyika. Kuna dhulma zimefanyika. Dhulma zenyewe zinaweza kuwa ni dhulma za hapa duniani ama za rohoni. Dhulma za rohoni ni ushetani ama uchawi. Ushetani ama uchawi. Na tuko hapa kubomoa nguzo za kichawi. Tuko hapa kuharibu mipangilio ya kichawi. Nataka tuwaelewe hawa watu wanaoitwa wachawi, ambao mwanadamu anawaogopa. Akisikia mchawi mchawi, unaogopa, unashindwa kuelewa ni nini. Hawa watu ni kina nani na wanataka nini na mipangilio yao ni nini na tutawashinda vipi? Maana kupigana kwetu na kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme za giza, ni juu za tawala za giza kama hizi ambazo tunaongelea. Lazima umuelewe adui yako amebeba silaha gani. Lazima umuelewe adui yako anakuja na upande gani. Inaitwa the tactical combat katika warfare. Lazima uweze kuelewa. Ni intelligence ya watumishi wa Mungu kuweza kuelewa shetani ni nani, ana ajenda gani, watu wake ni kina nani, wanapanga nini, na Mungu wetu naye ametayarisha mlipuko wa aina gani. Nisikilize kwa makini. Hakuna silaha yeyote ile itakayotumwa juu yako itakayofanikiwa. Katika jina la Yesu nimetamka juu yako, hakuna silaha. Wapange vile watapanga, wakae vikao, wajadiliane, waende pale watakapoenda, lakini moto utawameza, ardhi itawameza.
katika jina la Yesu. Hakuna silaha, mshale utakaotumwa wakati wa mchana utawarudia wenyewe. Kila mapepo na majini wanaotumwa upande wako watarudi, watawarudia wenyewe, watawameza wenyewe. Nisikilize, hii ni fimbo ya Musa, inameza fimbo za wachawi katika jina la Yesu. Hii ni joka la Musa, linameza majoka yote ya wachawi katika jina la Yesu. Hakuna silaha yeyote ile itakayotumwa juu yako wala juu ya watoto wako wala juu ya familia yako itakayofanikiwa. Nisikilize kwa makini. Tunaangazia kuhusu hawa watu. Hawa watu ni kina nani? Mchawi ni mtu ambaye amejiuza nafsi, amejitolea. Kuna wale ambao wameingizwa katika uchawi, wameingizwa na mababu zao na manyanya zao, na kuna wale ambao ni wachawi na hawajui kwamba wao ni wachawi. Maana wakilala usiku wanaota ndoto, unatoka katika mwili, unaota ndoto, unaangusha magari na haujui kwa nini wewe ndoto zako ukiota unakula nyama tu, unakula nyama. Ni kwa sababu wamekuingiza katika chama, wanakuingiza, wanakuweka katika initiation, wanakupatia nyama, wanakupatia vyakula vya rohoni, ili yule mtu wa ndani awe jinsi wanavyotaka wao awe. Nisikilize. Na ndio maana kuna watu wanatumika katika mambo ya kichawi na hawajui. Kuna watoto wadogo ambao wanatumiwa kichawi na hawajui. Hao wanalala, unashindwa mtoto wako akienda shuleni analala tu, analala tu, wewe hujui ni nini, analala. Unashindwa kuelewa, mbona mtoto wangu analalalala ovyo ovyo? Mtoto wangu alikuwa position 2, sasa hii anaenda position last, hujui kwa nini anafeli. Na si ati kwamba hapati masomo vizuri, anapata masomo. Na si ati kwamba anacheza sana, anasoma zaidi, lakini hamna kitu, hamna. Wamemuondolea hekima, wamemuondolea ufahamu. Yeye anasoma tu, lakini hakuna kitu kinabaki kwa kichwa. Ni kwa sababu ametendewa kwa akili. Ndio Farao akawaambia watu wake katika Kutoka 1:10, Farao anasema haya, na tuwatendee kwa akili. Nani hawa wanaotendewa kwa akili? Ni wana wa Israeli, tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Kwa hivyo kama hauongezeki, mtu wa Mungu, ni wewe umetendewa kwa akili. Wakatendewa kwa akili, akili ilitumika, diabolical brains. Watu walikaa chini tu wakapanga. Nataka nikuelezee mtu wa Mungu ya kwamba endelea katika maombi, zidi katika maombi, kwa sababu kuna watu ambao kazi yao ni kupanga, ni kupanga, ni system za kishetani, ni agenda za kishetani. Wanapanga, wanakaa chini, wanapanga, lakini watapanga sana, watapanga sana. Kama ni kuta zitabomoka, kama ni milango itafunguka yenyewe, ndiyo, kama ni mvua itanyesha na kuifunga tutaifunga sisi katika jina la Yesu. Na chochote tutakachokifunga duniani kinafungwa mbinguni, chochote kitakachofunguliwa pia kinafunguliwa mbinguni. Nisikilize, hatutakaa kama watu wasiojielewa, kwa sababu kuna watu ambao wakisikiza ya kwamba huyu mtu anaongea kuhusu mambo ya wachawi, wanakereka moyo. Wanakereka moyo, oh, sijui, oh. Kwa nini unakereka moyo? Wewe ni mchawi ama kuna chembe chembe za uchawi ndani yako? Kwa sababu wewe, haya mambo ya kuhusu wachawi yameandikwa katika Matendo ya Mitume, tunaambiwa Agano Jipya linasema huko nje kuna wachawi, kuna mbwa mwitu wako. Wachawi walikuwepo wakati wa Sauli, akamwendea mchawi, akamuinulia mtu kutoka kuzimu. Nisikilize, ni mchawi, hawezi kumuinua Samueli kutoka mbinguni. Mchawi ameenda mbinguni kufanya nini? Wametoa picha ya mtu kutoka kuzimu, wakainua picha yake, na yule mtu akaongea ajenda ya kuzimu kuhusu maisha ya Sauli. Sauli naye kwa sababu amefungwa macho, anamsikiliza yule bwana, anaambiwa ajenda ya kuzimu. Wao wanaona ile ajenda ya kuzimu ni kuitimiza kusudi ambayo iko pale imepangwa. Sauli akafa pamoja na mtoto wake. Ameendea wachawi, wanakuinulia vitu kutoka kuzimu. Kazi ya manabii ni kukuletea vitu kutoka mbinguni. Kazi ya wachawi ni kukuinulia vitu kutoka wapi? Chini kuzimu kule. Kwa hivyo wakati wowote ule wewe unaenda kwa mchawi, Wakati wowote ule unaenda kumuona mganga, nataka nikueleze kitu kimoja. Pale umeenda katika mazingara ya shetani mwenyewe, pale unakutana na shetani mwenyewe pale, yani umejiungamanisha na ile madhabahu. Yale mazingara yanatosha tayari kufanya mikataba na wewe, kwa sababu mtu ni roho, mtu si mwili. Unaweza kuniongelesha hata bila kufungua kinywa chako, kwa sababu wewe uko ndani ya huo mwili, uko ndani. Hili ni jumba tu ambalo tunaonana, lakini mtu mwenyewe ako ndani. Mimi naongea na mtu wako wa ndani, siongei na sura yako. Naongea na mtu wa ndani, mtu wa ndani. Mtu wa ndani ndio lazima ajengwe ili apate mamlaka na uwezo kuweza kushinda vita vya ulimwengu huu. Ni mtu wa ndani ajengwe. Maana mtu wa ndani ndio yule mtu ambaye Mungu alimweka akampulizia mwanadamu pumzi. Pumzi iliyopuliziwa mwanadamu ilitoka ndani ya vilindi vya Mwenyezi Mungu, ndani ya uwepo wake akatoa pumzi, akaipuliza ndani ya mwanadamu, mwanadamu akaishi. Mwanadamu ni kiumbe wa muhimu sana katika ulimwengu wa rohoni, na ndio maana kumetokea kikosi kingine cha watu ambao wamefanya mikataba na shetani ili kuweza kumpinga mwanadamu. Lakini mwanadamu ana akili ya Mungu, ana sura ya Mungu. Hakuna pepo litasimama katika maisha yako. Nataka nikuhakikishie hiyo. Nisikilize. Tunaangazia hawa watu wanaitwa wachawi. Ni kina nani? Isaia 65 kuanzia mstari wa 4 inasema, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinichukizavyo ukatika vyombo vyao. Wachawi hawa. Zaburi mlango wa 5 mstari wa 9 inasema, maana vinywani mwao hamna uaminifu, mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi ambalo liko wazi, ulimi wao ujipendekeza, ulimi ujipendekeza. My God. Hawa watu wanaitwa wachawi. Tunaambiwa katika Wafalme wa Pili mlango wa 17 mstari wa 17 ya kwamba wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Wakajiuza nafsi zao, walijiuza nafsi. Unauza, unafanya biashara na mwili wako, unaiuza nafsi, unampatia shetani, chukua mimi, nipatie utajiri, nipatie magari, nipatie manyumba, nipatie kampuni, nipatie ile airport, nipatie lile duka, nipatie ile biashara, nipatie ufahari, nipatie. Wewe ni mtu wa kupatiwa. Shetani anachukua kitu cha umuhimu ndani yako, kinaitwa nafsi. Nafsi inachukuliwa, alafu shetani sasa anakutumia yeye sasa. Yeye anaingia ndani yako, alafu anaanza kukutumia. Shetani mwenyewe anakutumia. Unaanza kunywa damu, unakula nyama za watu, unaanza kupelekwa mazingira ya makaburi. Shetani anaanza kukufanya wewe uishi katika mazingira ya dhambi na giza. Kwa sababu gani? Wamejiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo mabaya au maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Nisikilize, habari ya kujiuza nafsi, habari ya kujiuza nafsi itakufaidi nini wewe upoteze roho yako kwa ajili ya ulimwengu mzima? Watu wanajiuza nafsi zao. Katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa 20 inasema, Ahab akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza, umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Elijah anamwambia Ahab, wewe umejiuza, umejiuza. Kuna watu wameuzwa, kuna watu wameuzwa, kuna watu ambao wamechukuliwa wakauzwa. Hawaelewi kwa nini umaskini wao hautoki. Hawaelewi kwa nini kung'ang'ana mwaka baada ya mwaka. Wameuzwa.
Hawaelewi kwa nini shamba ni lako, lakini wamekupeleka kotini, ni haki yako, wanataka kukunyang'anya, wamekuuza kiroho. Nisikilize kwa makini. Rakabadabo shakatapa lesekepo shakatapa. Ili jambo ambalo linaitwa uchawi ni kitu ambacho ama ni mkataba ambao unaenda kizazi mpaka kizazi. Kitu kinaitwa uchawi. Unapata nyanya yako ama bibi ama babu yako alikuwa mchawi. Sasa ule uchawi unapitishwa kwa mamako ama babako. Babako anachukua miko, babako anachukua ile madhabahu, anaiweka, anaipitisha kwa mtoto wake. Ule mtoto naye anaanza kufunzwa uchawi angali bado mdogo, anatayarishwa ili asiweze kuleta mafarakano baadaye. Mtoto anatayarishwa, alafu unapata mtoto anaanza kuanguka, anazimia, unashindwa kwa nini mtoto wangu anazimia. Mmewahi kusikia kwamba kuna shule fulani sijui watoto wanaanguka wanazimia, watoto wanaanguka wanazimia. Initiation ndio inaendelea pale. Wale wanaingizwa katika uchawi, wanaingizwa katika ushetani. Sasa wale wengine labda roho zao hazina nguvu, wanaanguka kwa sababu ya ule uwepo wa yule shetani amemwingia, na yule shetani ana nguvu, anamtawala, amemwangusha yule msichana chini, anaanza kuangusha wengine. Kuna uvamizi wa kishetani pale ambapo wametengeneza madhabahu katika shule ile, wametengeneza sehemu ambayo wanaweza kuingia na kutoka. Sasa ndio maana wanashuka kwa wingi, wanaanza kuwaangusha watoto chini. Katika hali ya kuwaangusha watoto chini, wanawanyonya damu pale. Alafu sasa wewe huku nje unakimbia, unashindwa, jamani, ameanguka, amezimia, tumpelekeni wapi? Mbebeni, mpepe, sijui mpepe, mpepe, mara mwagie maji. Kaa chini utulie, kaa chini utulie, angalia ni nini kinachotendeka. Mtoto ikifika siku fulani kama Ijumaa, anaanguka, anakaa amelala kwa masaa matatu manne, alafu anaamka mwenyewe. Umewahi kumuuliza alikuwa wapi? Alikuwa anakula nyama. Nimekupatia siri, alikuwa anakula nyama, anakula nyama. Maana wakati wowote ambapo mwanadamu anakuwa summoned katika madhabahu za wachawi, wakikusummon, aidha utazimia, ama wakati anachukuliwa mchana, yule mtoto anaanguka anazimia mchana, ni kwa sababu ule mkutano ni wa dharura sana. Kuna mkutano wa emergency ambao hauwezi kungojea usiku mkutano. Mkutano lazima ufanywe mapema. Sasa unapata mtoto wako anaanguka anazimia, anazimia kwa muda mwingi sana, alafu baadaye ule mtoto anaamka anasema, nilikuwa nasikia kisunzi, sijui kichwa kinanipeleka vipi, kizunguzungu, sijui sielewi, nikaanguka tu, nilikuwa nikaanguka, labda ni damu yangu iko chache. Si damu yake iko chache, amechukuliwa, ameenda kwa mkutano wa dharura, wanakula nyama. Ni kwa sababu lazima atayarishwe, anatayarishwa mtoto yule. Na ndio maana mtoto wako akianguka, mwite kwa jina la Yesu. Unakemea hiyo roho, unapambana na wao waliomwangusha. Na kuna watu ambao wamefuga majini, wamefuga mashetani katika maboma yao, ambayo mashetani hayo yana affect jamii kwa umbali mkubwa. Unapata katika jamii tu mtu mmoja peke yake ndiye tajiri, wale wengine ni maskini fukara, ametumia nyota zenyu zote. Ndiyo, kuna wengine wanapata utajiri kwa njia sawa, lakini kuna wengine wamekamata nyota za wenzao, wamekamata akili za wenzao, wanawatumia kwa njia mbaya. Alafu hao ndio sasa wanataka ule ufahari ya kwamba shida yote ikitokea lazima aambiwe yeye. Anapewa sasa ufahari, lakini ametumia njia mbaya kuingia pale, ambapo siku ya leo nazivunja hizo njia zao, ninaziharibu na kuzisambaratisha. Utawala wa kichawi ninaubomoa katika nyumba yako, katika jamii yako, katika jina la Yesu. Nimeangusha madhabahu zao, nimeangusha tungure zao, nimeangusha mizimu yao. Chomeka na kuteketea katika jina la Yesu. Yeyote yule ambaye amechukua jina lako akalipeleka kwa mchawi, atajiroga mwenyewe na watoto wake katika jina la Yesu. Yeyote yule amechukua jina lako akalipeleka katika madhabahu za waganga na mizimu, sikiliza, wazimu utampata kwa ghafla katika jina la Yesu. Natupa laana juu ya yeyote yule anayecheza na jina lako. Natupa laana juu ya yeyote yule anayecheza na maisha ya watoto wako. Laana impate kwa ghafla, kitu kibaya kimtokee kwa jina la Yesu, aporomoke, moto kamchome katika jina la Yesu. Nakuja kinyume na wachawi, waganga na wakuu wa anga, malkia wa baharini, vibwengo na majitu, in the mighty name of Jesus. Na wateketeza wote, waondoke katika maisha yako, waondoke katika fedha zako, waondoke kwa watoto wako, waondoke kwa ndoa yako, waondoke kwa bwanako, waondoke kwa bibi yako, waondoke katika jina la Yesu. Ninawaondosha majini ambao wamekwama katika majumba ya watu, wanawahangaisha usiku, wakaondoke in the mighty name of Jesus. Kila laana ambayo iliwekwa chini ikakorogwa na damu na ikatamkwa juu yako, itawakula wenyewe in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nisikilize hapa, uko hapo haujaokoka. Hakuna njia ama formula yoyote ile ya kushinda shetani isipokuwa Yesu peke yake. Hakuna formula yoyote ile ya mafanikio wala ya utajiri wala ya kuongezeka wala ya kupata mali na kuwa na ufahari isipokuwa Yesu peke yake. Hakuna formula yoyote ile ya kuishi na maisha pasipo na magonjwa, pasipo na mahangaiko, pasipo na huzuni isipokuwa Yesu peke yake. Na kupatia jibu la maisha yako, na kupatia mwanzo mpya, na kuunganisha na anga ya Bwana, na kuunganisha na anga za manabii, na kuunganisha na ufahari wako na nyota yako, na kuunganisha na mafuta ya Bwana. Nisikilize, sema baada yangu. Sema, Bwana Yesu, leo ninakupatia roho yangu, ninakupatia mwili wangu, akili yangu, macho yangu na maisha yangu. Nitumie kama chombo cha kuleta baraka na mafanikio na ufahari na mambo ya kuelimisha katika jamii hii. Nitumie kama chombo cha kukubariki wewe na nyumba yako. Nitumie kama chombo cha kuleta utukufu katika kiti chako cha enzi. Mwenyezi Mungu, ni wewe uliniumba, nisafishe, nisafishe, safisha maisha yangu, safisha nyumba yangu, safisha familia yangu, ondoa udhaifu katika damu, ondoa udhaifu na mapando ya kishetani katika maisha yangu. Na leo hii nimejitoa, mimi ni wa Yesu, natawaliwa na Bwana, ninaenda na Bwana na nitatembea na Bwana. Nishike mkono Bwana na usiniachilie katika jina la Yesu. Kuna watu ambao familia zenu munapitia shida fulani ya damu, damu tu, mna magonjwa ya damu. Huyu alikufa kwa kukojoa damu, mwingine amekufa kwa kukojoa damu, mwingine akakufa kwa kukojoa damu. Ni mfereji wa laana unatembea katika familia yenu. Nipigie simu, nitakuombea katika jina la Yesu. Nipigie simu. I want to pray for you. I want to talk, I want to teach you something. Kuna kitu kinafanyika katika hiyo familia. Nipigie simu, namba iko hapo juu. Kuna watu ambao wanapitia shida ya namna hii. Hakuna msichana katika familia yao ameolewa akakaa kwa ndoa kwa amani. Nipigie simu. Kuna mtu ananitazama yuko hapo, ana kidonda kikubwa katika mguu wake wa kulia, ana kidonda kinaoza, kidonda kinaoza na kinanuka, kinanuka. Nataka ushikilie mguu huo katika jina la Yesu. In Jesus mighty name. Ninakausha mapando ya kuzimu, mapando ya kuzimu na yakausha in the mighty name of Jesus. Nakausha rekabala kosakatapa, navunja hiyo madhabahu, nasambaratisha uchawi in the mighty name of Jesus. You are free in Jesus mighty name. Nisikilize, kuna mtu ananitazama mimi, jicho lake la kushoto, jicho lake limefura, limekuwa kubwa sana, amepandiwa vitu, alilala akamka, jicho likaanza kufura. Nisikilize, in the mighty name of Jesus, Out in Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. You are free. Nisikilize, kuna mtu ambaye wamekwambia uko na tundu katika moyo wako. Wewe ukitembea muda mfupi unahema sana, unahema sana, unahema sana, ni kwa sababu una shida ya moyo, na wakakwambia sijui itabidi wakufanyie transplanting, sijui watautoa waweke mwingine, sijui kitu kama hiyo, na ni pesa nyingi sana. Nisikilize, shika moyo wako popote ulipo na nyosha mkono wako katika hii madhabahu. In the mighty name of Jesus, I replace that heart in Jesus' mighty name. I replace that heart in the mighty name of Jesus. I replace it in the mighty name of Jesus. It is done.